Lilishikana na wakaanza kuombea Petro hata kama ako ndani, but they pray. Inasema earnestly. Bwana Yesu asifiwe. Ulisikia hii ya Kizungu inasema nini? Hii yangu ya Kizungu kuna neno moja inasema hapo, the church prayed earnestly, kitu kama hiyo inasema the church prayed earnestly, inasema hivyo. Waliomba kwa bidii, waliweka bidii, wakaanza kuomba. Na walipokuwa wanaomba, walipokuwa wanafanya nini? Wakaamini ya kwamba huyu mtu is so strong than us. Herode alikuwa very strong na angeweza kusikia maneno ya mtu kama mimi ama wewe, lakini wakajua ya kwamba Mungu wetu anaweza badilisha. When we pray, things can change.
Yes.
Wakaingia kwa maombi, wakaomba, wakaomba na wakegwa kwa maombi. Roho wa Mungu akasikia, serikali ya mbinguni ikatumana, serikali ya mbinguni ikasikia, Yesu mwenyewe akasikia, Baba mwenyewe akasikia. Kuna watu ambao wameshikana waombe kwa sababu ya Petro asiuawe. Kuna watu ambao wameshikana waombe kwa sababu ya mchungaji wao ainuliwe. Kuna watu ambao wameshikana mahali wakiomba ili washirika wainuliwe. Kuna watu ambao wameshikana mahali ili kanisa iende mbele. Kuna watu ambao wameshikana wanaombea familia ziache kusambaratika. Kuna watu ambao wameshikana mahali wakikemea pepo zinazorudisha watu nyuma. Kuna watu ambao wameungana mahali wakiomba watoto wetu hawatakufa premature. Kuna watu ambao wameungana mahali wakiomba jamii zetu ziinuliwe. Kuna watu ambao wameshikana mahali wakiomba. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wanaomba, yani wakaomba, wakanguza Jehova. Pendwa, maombi inaguza Jehova. Maombi inafika mbinguni. Maombi ilipofika mbinguni, Yesu katumanwa, ikaonekana hawa watu wameomba, wacha ni wajibu maombi yao. Praise the Lord. Shida ni kuwa unaomba, unaingia unaomba, dakika moja umelala, unaomba kidogo, masaa ingine unaanza kuomba. Ukipata shilingi 100,000 unaanza kutosheka. Ukifika 50,000 unaanza kuona maisha imeenda mzuri. Pendwa, wacha nikwambie, tuingie kwa maombi, tuwe nazo za kutoa na za kupeana na za kubariki hata wale ambao watusaidii. Wakija kwetu tunawasaidia.